Uchukue.
Ibada hii ni yako, shuka uchukue.
Ibada hii ni yako, shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue. Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Shuka uchukue.
Shuka uchukue.
Shuka utawale.
Shuka uchukue.
Shuka tuinue.
Shuka uchukue.
Shuka tuinue.
Shuka uchukue.
Shuka utukuze.
Shuka uchukue.
Shuka utukuze.
Shuka uchukue.
Shuka utukuze.
Shuka uchukue.
Shuka utuponye.
Shuka uchukue.
Shuka utuponye.
Shuka uchukue.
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 Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea wote.
Lea
Lea wote.
Utukuze.
Shuka uchukue.
Shuka tuinue.
Shuka uchukue.
Utukuze.
Shuka uchukue.
Shuka utuponye.
Shuka uchukue.
Shuka utuponye.
Shuka uchukue.
Shuka utawale.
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 Shuka utawale. Shuka utawale.
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Sema shujaa.
Shujaa wa msalaba,
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Acha nikuabudu.
Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Ewe Sema shujaa.
Shujaa wa msalaba,
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Acha nikuabudu Yesu.
Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Ewe Yesu ni shujaa.
Shujaa wa msalaba,
Umeinuliwa juu sana.
Umeinuliwa juu.
Acha nikuabudu Yesu.
Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Ewe Shujaa wa msalaba, uliyeshinda kifo na mauti, acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, uliyeshinda kifo na mauti, acha nikuabudu, ewe Mungu wangu. Yesu shujaa
Shujaa wa msalaba,
umeinuliwa,
Umeinuliwa juu.
Acha nikuabudu Yesu,
Acha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
ewe Yesu ni
Nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi.
Nikawaleta nyinyi kwangu nyinyi. Wakati ulikuwa unasumbukana, Yesu akakuita kwa sauti, akasema njoo kwangu. Haleluya.
Amen.
Njoo kwangu wewe mwenye umelemewa na matatizo, kuna mizigo mbali mbali yenye unapepana naye. Akasema ukikuja nitakupumzisha. Haleluya. Tusonge.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli. Amen.
Amen.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, kutii. Bwana asifiwe sana. Unajua, ukitaka kuwa na uhusiano na Mungu lazima ukubaliane na maagizo yake. Amen. Wakati utakubaliana na maagizo ya Mungu, hapo sasa Mungu atakuwa karibu na kusikiliza kilio chako. Sasa basi, ikiwa mtatii maagizo yangu kweli kweli, ikiwa mtatii kweli kweli. Amen.
Amen.
Sio kutii kidogo. Unajua kuna mambo mengine wanajaribu kuchakua. Amen. Kinzi Saulo alichakua mambo mazuri mazuri. Ukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 15 hapo chini, Saulo akaambiwa aende aangamize Waamaleki, na akasema usipakize chochote. Amen. Iwe ni ng'ombe, iwe ni nini, iwe kinono, iwe ni nini, endo kaangamize. Lakini Biblia nasema Saulo akarudi na ujumbe, akaambia nabii Samueli, nimekamilisha yote ambayo Mungu alikuwa amesema. Hakutii, alitii kidogo. Amen. Hakutii vile Mungu anataka. Na ndio Biblia nasema ikiwa mtatii kweli kweli. Fanye hivi. Amen. Saulo akachukua ng'ombe zile nononono, akashika mfalme Agagi, akampeleka. Amen. Na akasema nimefanya yote ambayo Mungu alisema. Nabii Samueli akatokezea akasema, na hii sauti ya kondoo ninasikia kwa masikio yangu ni ya nini? Unajua kuna watu wamechakua mambo, wanachakua mambo ambayo wenyewe wanataka. Na ndio neno la Mungu linasema ikiwa mtatii kweli kweli. Amen. Saulo akachukua mfalme akaenda na yeye, akachukua ng'ombe zile nzuri nzuri, makondoo. Alipoulizwa na nabii akajitetea. Bwana asifiwe sana. Akasema niliona hii nikuje nikutolee dhabihu. Biblia inasema Mungu akasema apendezwi na dhabihu, lakini anapendezwa na kutii. Kasema kutii ni bora kuliko kutoa nini? Dhambi za kutokutii ni dhambi mbaya kuliko hata dhambi ya wachawi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona hapo neno linasema ikiwa mtatii kweli kweli. Amen. Kanisa la Mungu, tutaambia Mungu atusaidie ili tutembee katika maagizo yake. Na wakati tutatii Mungu, haleluya, hatutabaki vile tulikuwa. Tuende hapo.
Na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Akasema wakati mtashika maagizo yangu, hapo mtakuwa tunu kwangu. Amen.
Amen.
Kuliko makabila zote. Amen. Wapendwa, kuna mambo ambayo Mungu anataka. Anataka kwako, anataka kwangu, anataka kwa kila mmoja wetu. Na ile mambo Mungu anataka ni kutii. Bwana asifiwe sana. Na akasema tukitii kabisa tutaendelea kuwa tunu kuliko makabila zote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe Mungu atakuonekania, maana umechukua hatua ya kutii. Tusonge kidogo.
Maana dunia yote pia ni mali yangu.
Maana dunia yote pia ni mali ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Dunia na kila kitu ambacho kiko ndani ni mali ya Mungu. Kile Mungu anataka kwangu, anataka kwako ni kutii kweli kweli. Haleluya. Kutii ni bora. Amen. Wakati tunaendelea kutii, Mungu naye anatusongea zaidi. Aha.
Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu.
Mutakuwa kwangu ufalme na makuhani na mutakuwa taifa takatifu. Amen. Unajua wakati mtu amejitakasa anakuwa chombo kinachofurahisha Mungu. Anakuwa chombo kisafi. Anakuwa chombo ambacho kitakuwa kinampendesha Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko tu hapo. Nataka usome kitabu cha Yoshua 3 mstari wa 5. Tuko tu hapo. Yoshua 3:5. Wenye umepata soma.
Kitabu ni cha Yoshua 3 mstari wa 5. Yoshua akawaambia watu.
Yoshua akawaambia wana wa Israeli. Ehe.
Jitakaseni.
Jitakaseni. Bwana asifiwe sana. Unajua utakaso unafanya watu wakuwe karibu na Mungu. Maana wakati mtu amejitakasa anakuwa chombo kinachompendeza Mungu. Amen. Yoshua akawaambia wana wa Israeli wakati walikuwa wanatoka wakienda kuvuka Jordan. Bwana asifiwe sana. Wamekaribia ukingo wa Jordan, wanataka kuvuka. Haleluya. Na Yoshua akawaambia, Bwana asifiwe sana, mjitakaseni. Amen. Maana alijua hawatavuka na ile ni mambo ambayo walikuwa naye katika Misri. Akawaambia mjitakase. Licha mto wa Jordani ulikuwa umefurika. Haleluya. Akajua wakati watu wamejitakasa, Mungu atakuwa karibu na wao na hata atatengeneza njia kwa ile mto. Amen. Rudia tu hapo.
Yoshua akawaambia
Yoshua akawaambia, Jitakaseni.
jitakaseni.
Haleluya. Ehe, tuende.
Maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Amen. Kanisa la Mungu wakati tunajitakasa, amen, Mungu huwa anatenda mambo mapya. Anatenda mambo mapya siku baada ya siku. Na ndio Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wake wa 17 inasema ya kwamba, amen, mtu akiwa katika Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita. Na hiyo inafanyika wakati umejitakasa, wakati umekubali damu ya Yesu ikaweze kuosha moyo wako. Haleluya. Hapo sasa utakuwa kiumbe kipya, na wakati umekuwa kiumbe kipya, ya kale itakuwa imetoka kwako. Na hapo sasa kuna room ambao nakubalika uingie, uongee na Kristo, umuulize chenye unataka. Ehe. Akasema jitakaseni, maana kesho nitatenda mambo ya ajabu. Wapendwa, kuna baraka zetu, kuna miujiza yetu, kuna mambo ambayo Mungu anataka kutufanyia, lakini anataka tujitakase. Wakati tunajitakasa, Bwana asifiwe sana, Mungu anakuwa akitenda mambo yasiyo ya kawaida.
Utaanza kuhesabu baraka moja moja. Haleluya. Utaanza kusema ni Mungu alifanya hii, niliona Mungu alinitendea ile, niliona Mungu alinisaidia kwa njia hii, na huyo ni Mungu ambaye amenitetea. Pigia Yesu makofi. Kakasema kesho nitatenda mambo ya ajabu. Fanya hivi. Kuna mtu uko katikati yetu na leo unasema hakika nataka nijitakase. Amen. Kama kuna mambo ambayo yamekuwa yakikuzuia wakati unakaribia baraka zako, kuna mambo inasimama inakuja mbele yako kama kizuizi. Leo Mungu amesema mjitakase. Fanya hivi. Wakati tutakuwa tumejitakasa, kuna mambo itaendelea kufanyika yasiyo ya kawaida. Tusonge penye tulikuwa, turudi pale. Nilikuwa naunganisha tu ili neno likatupe mwelekeo. Tusonge.
Mstari wa 6. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani.
Mtakuwa kwangu ufalme na makuhani. Amen.
Amen.
Unajua ufalme wakati wewe umepewa ile neema ya ufalme. Haleluya. Kuna kila kitu itakuwa chini yako. Amen. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani. Amen. Ukiona hata wafalme wa dunia wako na ile uwezo ya kusema hii iwe yangu na hii iwe ni ya mtu fulani na hii iende mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Akasema nanyi mtakuwa ufalme. Amen. Na makuhani. Ndiyo ndio naona makuhani. Bwana asifiwe sana. Wakati wanaenda mbele za Mungu, wanaambia Mungu utende hii, anatenda. Bwana asifiwe sana. Na hapo wakati tumejitakasa, haleluya, tunapewa ile mamlaka ya ufalme na ukuhani. Fanya hivi. Hakuna kitu ambayo mfalme ataenda kunyenyekea na kuomba kwa mtu. Amen. Sababu yeye ni mwenye kusema. Na wakati umejitakasa, wapendwa, Biblia inasema nyinyi mtakuwa ufalme na makuhani. Amen. Na kuhani pia anapoenda mbele za Mungu na aulize jambo, Mungu huwa analitenda. Na hiyo yote inatokana wakati umejitakasa. Pigia Yesu makofi. Tusonge kidogo.
Na taifa takatifu.
Na taifa takatifu. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Petero wa kwanza 9 mstari wa 2 inasema nyinyi, bali nyinyi ni ufalme na ukuhani, watu wa miliki ya Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote wakati tumejitakasa. Bwana asifiwe sana. Hakuna wakati, wapendwa, tutaenda mbele na kurudi nyuma. Tutakuwa watu wa kusonga utukufu mpaka utukufu mwingine. Pigia Yesu makofi. Tusonge kidogo.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Musa amepewa maagizo ya kuenda kuambiana. Haleluya. Ndio naona makuhani wakati wanaenda mbele za Mungu wanalia usiku wote. Fanya hivi. Asubuhi wanakuja na jawabu. Jawabu inapatikana yenye inatakikana aelezane kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Musa akaambiwa hiyo maneno ndio utaenda kuelezana kwa wana wa Israeli. Amen. Na leo hata nimesimama kama kuhani mahali hapa, ninasema ya kwamba tujitakase. Haleluya. Tunapojitakasa tunakuwa karibu na Mungu. Haleluya. Na wakati wowote Mungu huwa anatenda mambo yasiyo ya kawaida. Fanya hivi, twende kidogo.
Musa akaenda akawaita wazee wa watu.
Musa akaenda akawaita wazee wa watu. Haleluya.
Akawafunulia maneno hayo yote.
Akawafunulia maneno hayo yote ambayo Mungu ashamwambia. Amen. Na ndio wakati ingine unaposikia kuhani anakuambia Mungu amesema kaa hivi, Mungu amesema fanya hivi, Mungu anasema tembea hivi, kubaliana na kuhani. Musa akaenda akawaita wazee wa Israeli akawaambia maneno yote ambayo Mungu alikuwa amemwambia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tusonge songe hapo.
Watu wote wakaitika pamoja.
Watu wote wakaitika, maana walijua tunapoitika na kuitikia sauti ya Mungu, hakika Mungu atatusaidia. Watu wote wakaitika. Haleluya. Kuna watu hata kutii peke yake ni ngumu. Ukisema saa 3 ni saa 4. Ukisema saa 4 ni saa 5. Ukisema saa 2 ni saa 3. Anaongezanga saa yake moja. Sababu huyo mtu hataki kutii. Bwana asifiwe sana. Na hiyo watu wa aina hiyo huwa wanasumbua. Haleluya. Kila wakati pastor, oh, nataka uniombee. Sio mbaya kuombewa, fanye hivi. Sababu hiyo ni kazi ya mapasta kuombea watu. Musa alipoenda kwa mlima alipata maneno kutoka kwa Mungu, naye akapeleka ujumbe wa Mungu kwa wana wa Israeli. Haleluya. Na wana wa Israeli wakaitikia. Amen. Wapendwa, wakati tunaitikia ujumbe wa Mungu, hatupakingi watu wa kawaida. Kuna mambo tutaona kwa maisha yetu ikibadilika moja kwa moja. Haleluya. Fanye hivi. Lakini vile tu unajua umekatalia hapo tu. Najua Mungu ananijua, najua Mungu ananielewa, najua Mungu ananipenda. Ya Mungu anakupenda. Amen. Sababu ya ile upendo Yesu Kristo alipenda dunia mpaka akajitoa. Haleluya. Na akasema yule ataniamini atakuwa na uzima. Mungu anakupenda lakini kuna kutii. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Twende.
Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda.
Tutayatenda. Waliitika kwa sauti moja. Amen. Kila mtu alikuwa na nia ya kusikia Mungu amesema nini, na wakachukua hatua ya kusema tutayatenda. Haleluya. Na hii mwaka wale watu watatembea kwa njia ya kutii. Amen. Kuna mambo Mungu anaenda kuachilia. Watu wa Mungu wataendelea kuona mkono ya Mungu. Watu wa Mungu wataendelea kuona mabadiliko. Watu wa Mungu wataendelea kukua karibu na Mungu, na watasikia sauti ya Mungu akiongeleza na kuelekeza. Pigia Yesu makofi. Atawapa hata nguvu ya kuweza kusongea mlima na kupanda. Amen. Twende kidogo.
Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu.
Akamwambia Bwana maneno ya hawa watu. Musa amepeleka ujumbe, amepata ujumbe. Tena Musa anarudisha ujumbe kwa nani? Kama leo hii tutakubaliana na kusema sisi tutakubali kutii sauti ya nani? Ya Mungu. Na mimi pia kama kuhani nitaelezea Mungu, watu wako wamesema kwa sauti moja ya kwamba wataendelea kutii maagizo yako. Fanye hivi. Imekuwa ngumu kiasi ama fanye hivi. Haleluya. Inua tu mkono yako hivi. Peperusha mkono mbele za Bwana. Najua Mungu anafurahia hiyo mikono. Haleluya. Amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Twende kidogo.
Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi naja kwako katika wingu zito ili watu hawa wasikie nitakapo.
Akamwambia Musa, tazama, mimi ninaja kwako kwa wingu mzito ili hao watu wasikie. Amen. Bwana asifiwe sana. Wakati kanisa imekubaliana na Mungu, Mungu anakaribia kanisa, na Mungu anashuka kwa uwepo wake. Uwepo wa Mungu inashuka kwa kanisa. Watu wanasikia vitu vyenye sivyo vya kawaida. Amen. Sio kama dini. Unajua dini watu walizoea. Amen. Mtu anajua tunaanzia hapa, tunamalizia hapa. Pigia Yesu makofi. Lakini watu wakati wamesikia sauti ya Mungu, Mungu anashuka, anakubali kushuka. Na anaposhuka hautajielewa. Fanya hivi, hautajielewa. Maana Biblia inasema katika Wakorintho, neno la msalaba ni upuzi kwao wasioamini, lakini kwetu ni nguvu. Amen. Utaona Mungu anaanza kufanya vitu visivyo vya kawaida. Watu wanashangaa, jinsi walishangaa pale Yerusalemu wakati wana wa Israeli mitume wamepanda katika ile orofa ya juu, wakawa katika ile orofa ya juu. Haleluya! Wakawa wakimwongojea Mungu, wakamuuliza Mungu, na Mungu hakika alishuka. Aliposhuka Yerusalemu ilishangaa. Nataka nikuambie kuna mambo itashangaza watu mwaka hii. Bwana asifiwe sana. Sababu vitu vitaendelea kufanyika visivyo vya kawaida. Amen. Watu watakuona na watashangaa, huyu mtu anaonekana ni fulani, na kumbe watakuona kama ni fulani yenye walikuwa wanajua, lakini itakuwa ni wewe.
Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Jehovah bụ onye ọma, na you be my Agidigba. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Jehovah bụ onye ọma, na you be my Agidigba. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Me no fit to deny you. All of my blessings are divine, oh. When I look around, oh, all I see now your hand, oh.
To my daddy, oh, when it's sour, you dey make am sweet, oh. This your grace, oh, dey loud, oh, you dey speak for me, oh.
Your grace dey overflow from my head down to my toes.
Yanne, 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 Chukwu neme, oh.
Your love is ever sure. I will let the whole world know.
Chineke, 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 now you I dey follow.
Lord, you are great.
Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Jehovah bụ onye ọma,
na you be my Agidigba. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Jehovah bụ onye ọma,
na you be my Agidigba. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you.
Baba no dey delay if I call am in a cha cha cha. Everything I confirm, in a get time for yama yama.
I can't explain the wonders of your presence in my life. Now only you be God, I know it no go fit to lie. But you make for Judah, I throw a salam salama. Oh yeah, name, I praise you forever. Yeah.
When you check am, you go know who the blessings they follow. From the north side to the south side, say na Jesus in the show.
Lord, you are great, Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I thank you. Lord, you are great, you are greatly to be praised. 'Cause e dey happen as you talk am, Baba, I